Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi Diva akizungumza kuhusiana na aliyekuwa mume wake kwamba alikuwa anatembea na watu ambao wamekuja kuwatibu, kwa sababu ile waga ni mganga. Kwa hiyo ukienda kutibiwa pale unaambiwa kwa Diva mwenyewe anathibitisha hili akisema kwamba alikuwa anatembea nao wateja wake, jambo ambalo Mange Kimambi alishawahi kulizungumza zamani na Diva akadai ya kwamba ni uongo, lakini leo hii kwenye voice note hii hapo ambayo nitakuja nikusogezee, amethibitisha hilo kwamba mume wake alikuwa anatembea na wateja wake. Do, jambo ambalo limempelekea Mange Kimambi kuja kuandika ujumbe huu hapa. Hebu tunukuu afu zeni tutakuja tumsikilize Diva anazungumza nini. Mange alianza kwa kusema kwamba leo ndo mnakubali Mange alikuwa anasema ukweli. Maskini, umeng'ang'ania mwanaume wewe mpaka mwisho, yeye ndo kakuacha. Ila wanawake wa Tanzania wengi wa shamba wa ndoa wanaona ndoa sijui ni kama nini, alafu kila mwanaume wake akimwacha lazima amuite bibi au kigangura, sijui kwa nini. Akaweka emoji za kulia. Alafu guys, ngoja niwaambie kitu, huyu bado anampenda huyo mganga, roho yake bado anayo mganga. Nawaambia mimi, yani hapo discussion ya kuachana au kuendelea ni ya mganga, mtaona. Naambiwa kwamba discussion ya kuendelea au kuachana ni ya mganga ambaye ni Abdulrazaki, mume wake shehe huyu, ndo yeye ndo atakayeamua kwamba tuachane au tusiachane. Hebu acha tumsikize Diva na yeye anazungumza nini. Voice note ni hii hapa.
Enda kwenye ile nyumba ambayo ndo ofisi, ndo analala na wanawake, mpaka yule mwanamke anaitwa Mariam aliojua na Mange akaongelea ile situation kwamba alikuwa analala nao, kuna vitabu vya Qurani kabisa mezani analala naye. Mimi nikienda kwenye ofisi au na vitu vyangu vingine analala naye, vitu vingi aliongea yule dada. I was really disappointed. Mpaka sijui nimechukua wigi la Diva sijui nini, everything was so real. Lile lilikuwa kweli ni wigi, lakini mimi sikujua kwa sababu nina mawigi yale mengi, yani nina nywele zile nyeusi like that, a lot of them. Lakini nikasema binadamu, ngoja nimsamehe, labda ataweza Abdul kubadilika. Kumekuwa na cases za wanawake go back and forth. Mimi ningevumilia jamani mpaka lini hizi skendo za mitandao, mbona zinaonekana wazi? Kwa hiyo mimi nikawa nafanya wanasema kenda kwenye ile nyumba ambayo ndo.
Nafikiria umeweza kumsikiliza Diva anakwambia mume wake alikuwa analala nao mpaka alikuwa anachukua mawigi yake. Oh, jambo nafikiri hili limemfurahisha sana Mange Kimambi kwa sababu ni moja kati ya watu ambao hawakubaliani. Mange Kimambi alikuwa akizungumza kuhusiana na mume wa Diva. Diva alikuwa anakanusha na kusema kwamba sio kweli, anawaongopea, anatulisha matango pori. Lakini leo hii anakuja kuthibitisha yeye ya kwamba yule ulikuwa ni ukweli, jambo ambalo linampa credit nyingi sana Mange Kimambi kwamba habari zake nyingi ni za ukweli. Hata kama utakataa, baadaye utakuja kukubali wewe mwenyewe. Yatakapokufika shingoni utakumbuka na maneno ambayo alikuwa anazungumza Mange Kimambi. Lakini by the way, mashabiki mbalimbali nao pia wakaandika maoni yao. Lakini kama huyu hapa akaja akasema kwamba Damange, kuna namba nimekutumia ni ya mke wangu, amejifungua watoto wanafanana kaka yake. Oh, hehe. Sasa Mange afanye nini jamani? Hivi Mange, una uhakika hauna taarifa za demu wangu? Do, achana naye huyo. Lakini watu wana mambo jamani, ulimng'ang'ania wa nini wakati ulikuwa unafahamu? Sio aombe interview jamani, da, na mimi atalipwa mpaka asahau jina lake. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba subiria mganga awashe udi insta nzima mtacheka. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba Mange sie tunakuamini dada yetu, ndio maana tunalipa bukubuku zetu ili tufahamu mambo ya mjini. Naambiwa kwamba mashabiki zake wanamwamini sana, ndio maana wanalipa bukubuku. Unajua watu wengi wanakuwa wanakanusha Na kudai ya kwamba vitu vingi ambavyo anavizungumza Mange Kimambi ni vya uongo. Lakini mwisho wa siku, baada ya siku kadhaa, hao hao waliokuwa wanasema ni vya uongo wanakuja kuthibitisha na kudai ya kwamba ni vya kweli, vitu hivyo ni vya kweli. Yaani jambo hilo aliyowahi kulizungumza Mange Kimambi kwamba liliwahi kutokea kwenye maisha yake. Wakati huo huo, kipindi hicho jambo hilo linatokea na Mange Kimambi kuliweka wazi, wanadai ya kwamba Mange Kimambi anawaongopea watu, anawadanganya, anawaibia bukubuku zao. Lakini leo hii kama hapa Mange anakuja kuthibitisha hilo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Lukanae afunguke na Leitox basi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ana nini kipya cha kufunguka huyo? Kila kitu tayari nakijua, hamna jipya, nitapoteza hela zangu tu hapo. Oh, Mange Kimambi anakuambia kwamba hana kipya, A to Z ya Diva anaifahamu, atapoteza pesa zake bure. Mange we kiboko. Mange Kimambi anakuambia hana kitu chochote cha kuzungumza na Diva. Hebu tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.